Mimi si pastor.
Hiyo ni uongo.
Ah.
Nilikukataza hii tabia yako wewe usikii, kwani unafikiria haujulikani?
Mapasta wakiitwa siwezi kusimama.
Hata ukatae, mimi nikiulizwa tu lazima nitakutambulisha kama mchungaji.
Stupid.
You mean kabisa wewe huwezi itikia ukiitwa pastor?
We stop your nonsense.
Jemo, after ile kisanga ilitokea huko Nyanza, serikali imeita mkutano ya mapastors.
Mimi si pastor.
Nilikukataza hii tabia yako wewe usikii, kwani unafikiria haujulikani?
Nisikilize tu.
Na kusikiliza ndio, lakini kwanza ukubali wewe ni pastor ndio tuendelee.
Ah.
Aki Jemo, kuna masiku wewe huwa unatushangaza sana.
Haya.
Yaani juma pastors wameitwa na serikali, wewe unaruka.
Mapasta wakiitwa siwezi kusimama.
Sure?
Yes.
You mean kabisa wewe huwezi itikia ukiitwa pastor?
Siwezi.
Hata ukatae, mimi nikiulizwa tu lazima nitakutambulisha kama mchungaji.
Stupid.
Na before tuendelee, unakaa kuwa na hasira sana. Nani amekuharibia siku sasa?
News anchors.
Aje sasa na hakuna hata mahali mmepatana?
He, you see, the controversial.
Wewe cheza chini, cause hata mimi sijapata ripoti ati umekuwa kwa news. Kunaenda aje leo?
Ma TV zote, magazeti zote, Ng'ang'a hajatahiriwa, Ng'ang'a sijui ni mama yako, sijui Ng'ang'a ni boyfriend ya mama yangu.
Oh my God.
Wakisema Ng'ang'a ni shetani.
Apostle, unafaa kujua news anchors hawadanganyangi, wanafaa kusoma taarifa venye iko.
Just try me now. Try me.
Wewe ulisikia wapi ati hiyo vitisho yako itazuia taarifa?
Ikatokea corona, mkafutwa mkaenda kuhangaika.
Kuhangaika aje? Mbona unataka kujificha na uongo? Sisi tuko sawa sana. In fact, this time round tumekuwa successful.
Simamisha gari yako, mimi simamisha yangu. Mimi si bishop na mimi si pastor.
Ni vile haujui ile gari unaendesha ndio iko hapa sasa, utaringa na nini?
Please don't copy me.
Hakuna copying hapa. Si wewe umejiringa sana ukifikiria ni wewe peke yako ndio uko nayo. Hebu ongea sasa.
Me am Kisirani.
Hiyo kisirani yako sasa inasaidia nini Kenya? Hebu tulia na uzoee kukaa na wenzako.
Me am Chief General Commander. Ukileta ujinga na mimi nakutolea.
Oh, sasa juu wewe ni Chief General Commander, wamesema utuletee kisirani yako, si ndio?
Me, I hate drama.
I know that. In fact, nakuelewa sana. Nimekuwa mshirika wako for a very long time.
Mimi ni mshirika wa Pastor Ng'ang'a.
Inajulikana hata ile siku ukichapa mtu nilikuwa hapo, so usijaribu kukataa, watu wanajua.
Mi we si mshirika wangu, we ni manamba.
Bado tukiwa katika hili swala, mtazamaji.
Imagine hakuna hasara utapata tukiambia watu tunakuaga kanisa moja.
Look at mitumba zile nimevaa, look at you. Nimevaa nguo za ndani ni mitumba, socks ni mitumba. Hata hizi za wamama hizi unaona wanaliga nazo watu wametengeneza ni mitumba.
Wewe haujui kitu unaongea. Hebu angalia hizo vitenge vizuri uone kama ni mitumba.
Ni mitumba hizi za
Venye mi naona ni kama hizo zako ndio mitumba. Sasa unataka ati mufanane.
We stop your nonsense.
Kama ni mtumba bana kubali, sisi tumezoea hii maneno. Ama ni kutumia material na duka ilishona hiyo vitenge ujionee wewe mwenyewe.
Don't send me those nonsense.
Lazima nitakuwekea WhatsApp at least uheshimu fashion za wenyewe.
Mind your own business.
Unajua sitakuacha bila information, lazima nikutumie ndio at least ubehave kama pastor.
Mimi si pastor. Pastor ni hawa na mabishop. Mimi si pastor. Mimi si pastor.
Oh, kumbe ndio reason ulishindwa kutoa mapepo juzi. Kuanzia leo sitakulaumu tena.
Hakuna pepo itaniambia ati haitatoka. Haitatoka na umenisikiliza.
Na si ulishindwa, kwani unafikiria tu kuona hiyo video? Wewe kitu unaweza tu kufanya ni kuchapa watu makofi.
Hiyo nitaing'oa tu.
But mimi najua haitatoka cause wewe mwenyewe umesema wewe sio pastor.
Ati sitatoka. Utatoka. Hapa ni kwa mama yako. Utatoka. Ashanisikiliza, ameamini Yesu wangu. Nitakung'oa.
Hiyo wachia mapastors. Wewe juu ya tabia yako naona tutakupeleka boxing upambane na wanaume wenzako huko.
Wewe fala tu wewe.
Sidhani kama ningekuwa fala ningegundua ati wewe ni pastor virahisi hivi.
Mama.
Lakini Apostle, before tumalize hii argument, nataka uwithdraw hiyo statement ya mitumba. Unajua ita trend kesho hii.
Suruali ya ndani ni mtumba, socks ni mtumba, nywele unanyoa na shilingi 100.
Wewe unajua tofauti ya manguo kweli? Utahitaji hood ya 4000 mtumba mbele ya watu?
Mkora wewe.
Wewe ni jibu kwanza. Unajua kuna venye nimechoka na hizi visanga zako zenye zinaniletea aibu kila siku.
Toka.
Wewe unaelewa kweli wale watu wako na vitu expensive hata hawaambiangi mtu.
Napenda kuelezea.
Apostle, watu huku nje wanaendesha magari kama Bugatti na hata hawaambiangi mtu. Wewe uko na gani unique yenye unatupigia kelele hapa?
Napeleka gari zuri sana.
Nzuri wapi? Kama unaijua jina hebu itaje tuone kama tunaweza ilinganisha na zile za watu wengine.
Napeleka gari zuri sana sana.
Apostle, niko sure siku moja utakuja wacha hii kiburi yako. We ngoja tu.
Siwezi.
Unajua wewe unaonanga as if ulibarikiwa peke yako kwa hii dunia ndio uishi kudharau watu.
Ya, napenda sana, napenda. Me, I'm very blessed man. Very blessed. Nimebarikiwa.
Hiyo sisi haituhusu kwa sababu haitusaidii, lakini unafaa kukaa ukijua pia sisi siku yetu itafika tu.
Meza webe utadu.
Guy, ni sawa tu, lakini ipo siku pia wewe utajiuliza maswali kama sisi.
Siwezi.
Apostle, kesho yako haijulikani, usijipige kifua saa hii.
Me, I'm very blessed man.
Mambo vipi guys, mko aje? I hope you are doing good. This is Dawoh KE, I'm back kama kawaida. Thank you for always tuning in. Nimerejea tena for those who have been sending in their request, nasema shukran sana. Kwa wale ambao wamekuwa wakisubscribe, nasema asante sana. For all those who are coming here for the first time, welcome. Make sure you subscribe, you turn on the notification bell, ndio tusonge pamoja. So leo ningependa kuongelea one thing. Wale ambao wanasema tushughulikie hiyo mambo na WhatsApp group, I think you are sorted. Ingia hapo kwa comment section, kuna link nimeitaga hapo, then you can join them, kwa sababu nimeona mmeulizia sana. Alafu ningependa kupiga up everybody, nikianza na huyu msee anaitwa Hamo, alafu kuna Belinda Faith, alafu kuna huyu jamaa anaitwa Wu-Tang. Huyu jamaa amekuwa latest fan, I think I have to know more about him. Lakini tukisonga mbele kuna huyu Faith, alafu kuna Jonte kama kawa, naona kuna Abel, this is a new guy. Alafu naona kuna nani anaitwa Elias, almost is a new guy. Alafu naona kuna nani Kibe, Kibe pia ni mgeni. Alafu kuna Brian Chelsea, nimekucheki, welcome. Alafu kuna nani mwingine, naona kuna Lucy, alafu kuna Judy hapo anaitwa Judith, alafu kuna Turea kama kawaida, alafu Hamo, alafu Humphries ni wa mwisho anatufungia big up section. Alafu nikisonga mbele, so ningependa kuwa remind, if you have been here, unajua venye si hufanya, make sure una comment, una like, una subscribe, una invite your friends. Alafu kwa wale bado wanaulizia mambo na membership, fika pale kwa my home tab, then tap mahali kumeandikwa join, itakuredirect mahali inafaa, then una follow those simple steps, mambo inakuwa vulai. So kesho nitarejea. Nimeona comment section wengi wanasema nitengenezea Prezo akiwa huko Migori. Yenyewe hiyo incident najua ni kali sometimes, na najaribu kuangalia if possible nitaileta. Lazima ni collect hizo resources alafu nione kama nitaileta on time. So thank you very much kwa wale wameulizia ingine ya JMO itakam. Leo hii nimeileta ni ya politics, ilikuwa request moja ya fan wetu alisema nimletee ya Atwoli akiwa na Willy na Gachagua. So I think nimeidrop. So make sure unaiwatch, then wewe tuambie unatarajia tukuletee nini ama unataka tutengeneze video gani. Thank you very much. Let's see each other tomorrow. But remember, before ni leave, ningependa kukukumbusha, make sure una join our membership option, make sure una subscribe, una turn on the notification bell, then una drop in your request ndio usiwachwe nyuma. Goodbye. I wish you a nice day. Let's see each other tomorrow. Remember to tell me what you are thinking about. Goodbye. Have a nice week.